Watu au familia za hao watu ambao labda wanataka kuwa msanii au wanataka kwenda kusoma nchi za nje, kila kitu wanamkatisha tamaa, hilo limekaje?
Hasa umenipa pole mimi kwanza, alafu mimi sikatishi tamaa au kuomba kitu. Kwa hiyo sema tuwape pole ambao wanaomba misaada kwa ndugu zao, aidha ushauri au vitu gani.
Ndio.
Inategemea sasa, kama unaombea ushauri kitu cha kishenzi, hakuna mtu atakusikiliza. Yaani huwezi ukasema naomba ushauri, jamani nataka nianze kufanya biashara ya madawa ya kulevya. Huo ushauri hakuna mzazi yoyote ambaye anaweza akausikiliza. Kwa hiyo kukataliwa kwa ushauri unatakiwa ukae utulie, kwa nini umekataliwa na umekataliwa kwa sababu gani? Kwa hiyo unatakiwa ukae ujiulize, alafu pia unaweza ukapata jibu. Mimi najua ukijiuliza mara mbili Jibu linakuja lile sahihi.
Jibu linakuja.
Ndio maana anasema ukimuuliza huyu muulize na mtu mwingine, muulize na mtu mwingine, majibu yanaweza yakawa tofauti, alafu wewe utachagua lile ambalo unaona lina usawa au unaona lina uhalisi.
Asante ndugu yangu, tuonane baadaye basi.